Fitness. Showtime.
Yes. Yes.
Dash, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sio ndugu yangu, sio kaka yangu, hawezi kuwa ndugu yangu. Yaani yule mimi nimempiga na nje ya ulingo hawezi kuwa familia yangu kwa sababu ya tabia zake, mshenzi. Mshenzi sana. Yaani mimi nimempiga bado sijalizika, lingi ilikuwa ninateleza. Sema mimi nilikuwa nataka nimzimishe ujue. Yaani nilikuwa nataka nimzimishe, yani kama vipi leo azime tu kwenye lingi kwa sababu yaani ameongea sana, amechamba sana. Mimi nilikuwa namwambia tu vitendo. Wewe chamba, tunakutana wawili kwenye lingi ndio kilichotokea. Ai bwana, kulikuwa na vingi sana. Sema ulingo ulikuwa unateleza. Yaani nyewe mmeona, yani nimecheza sawa, lakini nafurahi kwa sababu nimeshinda, lakini pia sijaridhika sana kwa sababu ya ulingo ulikuwa unateleza sana. Ila tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ushindi, na tuliandaa vingi na Blaza Ibra. Yaani vingi, yani alikuwa amalizi. Nadhani wenyewe mmeona, sema ukiwa unapiga ile, yani lingi lilikuwa sema sio kesi, ushindi ndio kila kitu. Mimi sina mapepe kwa sababu gym pale kuna watu wa Southpaw, kuna watu wa Orthodox. Na mimi mwenyewe pia nikiamua kucheza Southpaw nacheza, nikiamua kucheza Orthodox nacheza. Kwa hiyo mimi alikuwa ani pressure. Sisi tumelelewa na hela za maandazi na chapati. Yeah, kwa hiyo hata mabosi wao hawatupani, sisi tunajua maisha. Unajua ukimzungumzia Saidi Mkola na mabondia wengine wanaopenda kuvimba wajui maisha. Unakuta wakuja kama Saidi Mkola, mimi nafikiri ule wakuja, ndio maana mshamba wa maisha, mshamba wa umaarufu, mshamba wa ustaa, yani kwa kuwa sisi ni tunajua ni sisi watu wa town, yani tunajua maisha yapo vipi. Yaani tunajua jinsi ya kuishi na watu na kila mtu, na tunajua yani sisi tumekulia kwenye mazingira, kwa hiyo tunaelewa namna ya kuishi na watu. Yule si kawaida yake kuchamba, mwambie arudie video. Akirudia video atajua nani kapigwa. Sasa hivi najua ana kimuemue cha kupigwa. Unajua baba za ngumi unaona changanikiwa. Kwa hiyo mwambie arudie video atajua kama kapigwa au vipi.
Ulikuwa unaitamani KO?
Yaani sio naitamani, ndio ilikuwa game plan, sema kwa sababu mazingira ya kuruhusu ya ulingo. Mimi nilijiandaa vizuri. Mimi hata raundi 20 nilikuwa ninabwaga afu alikuwa atoboi. Kwa sababu wenyewe unaona nimemaliza na morali, nimeanza na morali. Sema ilikuwa nataka nianze ulingo sio rafiki, yani nikitaka nianze nipige ilikuwa tunateleza, kwa hiyo yani ilikuwa sio nzuri sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata matokeo mazuri.
Ameomba rematch. Uko tayari?
Mimi sirudi matapishi. Nishakinda, nishaponda, mwambie aite milioni 15 kama anazo.
Kapigwa ngumi, ameanguka, naambiwa kateleza. Nimepigwa mimi na naambiwa lockdown. Kwa hiyo all of all sikati tamaa, ngumi ndio maisha yangu, ila Ibrahim Class kwamba kazidi kuongeza vita. Yaani Ibrahim Class kazidi kuongeza vita. Mimi ni bondia mkubwa ambaye naipambania nchi na nimeenda kuhakikisha nchi, na mwezi wa 7 hapo pia naenda pia kupambania nchi. Kwa hiyo vitu kama hivi vinafanya kwamba mnatunyonyesha na mabondia wenu. All of all mimi nashukuru Mungu, mchezo umesha salama. Mimi lengo kwamba watu wanajua mimi ni bondia wa kupenda sana kupigana pigana. Kwa hiyo leo nimekuja kuonesha mchezo mzuri, kuonesha burudani kwamba natumia orthodox, natumia Southpaw kwa lengo kwamba nionyeshe Watanzania waliolipia viingilio vyao burudani. Kwa hiyo bondia wao wamemtengeneza na bondia wao wamempa, ila naamini kwamba naomba limechi kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kwamba Ibrahim Class ni bondia ambaye kinavyojulikana kwamba ni sasa hivi ni bondia kwamba kutuacha sisi, yeye ni bondia ambaye mkongwe, na wakiendelea kuwalea hawa wakongwe watakuwa wanashindwa kuzalisha vizazi vipya, kwa sababu kuna wakina Ron Jafet, kuna wakina Said Mkola, na kuna bondia wengi wakali ambao wanakuja, wao wanaangania hao wao na wanabeba. Of course kwamba wanadidimiza ngumi zetu, lakini sijawa na unyonge. Nitaangalia wapi ambapo nimekosea, kwa sababu bondia kadri ligi tunavyozidi kucheza na ndio kadri kurekebisha makosa yako. Naamini Said Bwanga mimi hajanipiga, nadhani watazamaji wameona. Mpaka inafikia hatua kapiganishwa na mimi, Ina maana kwamba ni anaweza, anajitahidi, hatukatai kwa sababu kwamba wapo ambao hawawezi, hajalishwa na mimi mpaka imetoa dabi, na maana kidogo uwezo wanao, huwezi kumdharau Simba kwa sababu kafungwa na Yanga goli 5 ukasema Simba timu ndogo, kwamba all of all kashinda yeye. Acha pewe ya.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.